Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga Agosti 13, 2025 kutoa uamuzi juu ya hoja zilizoibuliwa baina ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na upande wa serikali katika kesi ya uhaini. Kesi ya Lissu ilitajwa leo mbele ya Hakimu Mkazi Mfawidhi Franco Kiswaga, ambapo jopo la mawakili wa upande wa Jamhuri uliongozwa na Nasoro Katuga, huku Lissu akijitetea mwenyewe. Mbali na hoja nyingine, Lissu aliomba mahakama hiyo kutupilia mbali kesi hiyo, ikiwezekana kuifuta kutokana na upande wa Jamhuri kuichelewesha licha ya upelelezi kukamilika. Kwa upande wake, wakili Katuga aliomba mahakama hiyo iahirishe kesi kwa kuwa wanasubiri uamuzi wa Agosti 4, 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania juu ya hatima ya maombi yao ya kuwalinda mashahidi kama yatakubaliwa ama la. Katika kesi hiyo, Lissu anakabiliwa na shtaka moja la uhaini akidaiwa kutenda kosa hilo Aprili 3, 2025 kwa madai ya kuhamasisha kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Na sababu ni kwamba kwanza eleweke, imekuwa ni kawaida ninatoa maamuzi hapa hapa, lakini submissions za leo zinalenga au zimejikita zikiwa ni summary za submission zote ambazo zimekuwa zikifanyika hapa, hata kesi ambazo zimekuwa referred au wamezitumia pande zote mbili zimekuwa zile ambazo zilikwisha wasilishwa na tangu mshtakiwa akiwa anawakilishwa na mawakili 39, lakini pia amezirejea hadi sasa. Lakini pia kuna hoja nyingine zimetolewa hapa. Sasa ninaahirisha ili nijipe muda zaidi wa kufanya utafiti wa kisheria na kuja na maamuzi madogo. Kwa hiyo leo sitatoa maamuzi madogo. Naahirisha mpaka tarehe ijayo. Hoja zilizotolewa na pande zote mbili ni zinahitaji muda wa kutosha, kwa sababu pia authorities ambazo zimekuwa cited zimekuwa ni nyingi na zimekuwa zinajirudia rudia nyingine, mahakama inahitaji muda. Kwa hiyo leo hii nitaahirisha. Lakini upande wa jamhuri nafikiri mmesikia hoja za mshtakiwa. Sawa sawa? Yeah. You have to take it with a very serious note. Kama hiyo application ipo High Court, yeah, nitegemea basi iwe hata walau under certificate of urgency kutokana na urgency of the matter, si ndio? Yeah, sasa kama mkufanya hilo ni jukumu lenu sasa. Kama mlivyowasilisha pande zote mbili, mahakama hii haiwezi kutoa directives zozote High Court. Hilo mnalifahamu. Lakini kama hayo maombi yapo, sio jukumu la mahakama hii kutaka maamuzi hayo yatolewe mara moja. Hapana, ni jukumu lenu sasa kuimove hiyo mahakama kuu kutoa hayo maamuzi mara moja. Kama upelelezi umekamilika, hakuna sababu ya hili shauri kuendelea kuwa linaahirishwa muda mrefu. Sawa sawa? Yeah. Kwa hiyo ninaahirisha hii shauri mpaka tarehe ijayo, lakini sitegemei kama mtakuja tena na hizi hizi hoja, sitegemei kwa kweli, sitegemei. Kwa hiyo tarehe ijayo, kabla mahakama haijatoa maamuzi haya madogo, wakili wa serikali baada ya kutambulisha jopo lako tanieleza mahakama hii status ya hilo shauri la mahakama kuu. Baada hapo nitaendelea kutoa maamuzi.